Machakos, Mheshimiwa Alfred Mutua kutoka Machakos County.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Naomba mnyamaze niwaambie siri. Kwa muda mrefu watu wa siasa wanakuja, wanapiga mdomo, wanawaambia mambo, wanaenda. Si ndio? Unaachwa hapa na upweke bila pesa, miaka 5 hawe kwa maisha ya starehe. Mimi nilikuwa ile timu ya Azimio. Nikawasikiza mpango wao. Nikaona wana utapeli na uongo, wanatudanganya sisi viongozi. Si mliona? Nikawauliza, nyinyi mna mpango upi kwa vijana wa Kenya? Wacha kusema tu, can I see the calculations? Hawakunionyesha. Mimi ndo nilihama na Kingi akahama, tukaenda mahali pengine. Wakanitapeli, wakamtapeli hata ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Sasa amerudi nyumbani kuchunga ng'ombe. Kwa sababu ni timu ambayo haijali maslahi ya watu wetu. Mnanipata watu wangu? Lazima tujiulize tunaenda wapi. Na mimi huyu jamaa wa kitendawili ni rafiki yangu, lakini niliona ya kwamba he is not in charge. Yeye ni kama remote control, anakontroliwa. Anaambiwa chukua huyu, chukua huyu, fanya hivi. Na wauliza, nyinyi mnataka mtu ambaye akiwa ni rais anaongozwa na wengine ama ni mtu ambaye anajiongoza mwenyewe? Si ndio? Kwa hivyo kura naomba unaopiga unajipigia wewe mwenyewe. Ndio tusonge mbele. Jambo la pili na la mwisho, sisi katika nchi yetu ya Kenya hivi leo William Samoei Ruto tulikuwa kule National Prayers, akasema yeye anataka amani, akasema yeye uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni mtu wa amani. Sisi hatutaki fujo. Mtu akija hapa anaongelesha, muulize wewe utatufanyia nini? Hii Likoni, na mimi unajua mimi ni mtu wa chap chap. Mimi nikienda nchi zingine hakuna ferry anymore. Lazima tufanye mpango, my party leader, my leader wa Kenya Kwanza, tujenge bridge kutoka hapa. Iwe watu wanavuka na bridge, tuachane na hii mambo ya ferry kila wakati. Badala ya kuweka bridge hapa ndio watu waweze kufanya biashara na azima. Sasa ni mwisho kabisa, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Wangapi hapa wanamwamini Mwenyezi Mungu? Si kuna Mwenyezi Mungu? Kuna mtu mmoja amechaguliwa kama naibu wa rais ya mtu mmoja, na huyo mtu mama mmoja tunamjua kwa miaka mingi, yeye anaamini ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu. Anaamini ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu. Nataka kuwauliza watu wangu, mtachagua nyumba ambayo inaamini ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu? Mama wewe, si utapata laana? Baba wewe utapata laana? Kijana wewe si utapata laana? Lazima tujichunge, tujue ya kwamba kura zinazokuja ni sisi tunajipigia, tusonge mbele. Asante na Mola awabariki.
Haya, niko na muungwana mwingine Moses Kuria kutoka kule Kiambu.
Likoni hamjambo? Hamjambo tena.